Kama tulivyosema kwamba TBA ni umoja wa mabenki zaidi ya 50. Kwanza, kwa kuwa mabenki zaidi ya 50, maanake vichanjio viko vya kutosha. Lakini cha pili, nimesema nimepongeza mabenki kwa kuwa wabunifu kwenye kutawanya huduma karibu na mteja. Tumeona benki nyingi zimesambaza mawakala, lakini vile vile benki nyingi zimeweka mtandao wa POS maeneo mengi. Changamoto iliyokuwepo ni elimu kwa mtumiaji. Wateja wengi wametendi kuwa na tabia ya kuamini kwamba mimi nikiwa mteja wa CRDB nikikuta POS ya Equity basi nisifanye muamala kwa sababu sio benki sijui. Tunachokifanya leo hii ni kutoa elimu shirikishi kwa kuunganisha nguvu za mabenki kuhakikisha Watanzania wanafahamu kwamba unapoona POS popote ilipo, whether ni ya benki yako au ya benki nyingine, muamala unatakiwa kupita sawa. Na ndio maana kwamba mitandao yetu iko interoperable, yani imeunganishwa, inaongea pamoja. Lakini Watanzania wengi wakipita supermarket ambako utakuta kuna POS ya benki ambayo wewe sio mteja benki hiyo, wengi wana tendency kwenda kuchukua hela kwenye ATM. Kwanza hiyo kutoa elimu. Lakini cha pili, umoja wa mabenki kwa maana ya benki zote nchini zimehamasishwa na tunaendelea kuhamasishana kuongeza jitihada za kusogeza huduma karibu na mteja. Huduma hizo zinaweza kuwa aidha njia ya kuweka tawi au njia ya kuweka huduma mbadala kama POS na wakala. Na uzuri ni kwamba mawakala wengi wa mabenki saizi wameweza kufanya miamala kwa njia ya kadi. Changamoto iliyopo kwa wateja wadogo ni elimu. Unapofika kwa mteja, unapotaka kununua bidhaa, wateja wengi wana akaunti benki, lakini wengi wana imani kwa kuona hela keshi ndio maana hela yake imefika. Elimu tutakayoitoa sasa ni kwamba unapofika pale kwa mteja ukataka kumlipa aidha kwa njia ya simu, kwa maana ya kuchanja, hela haiendi kwenye simu yake, inaweza kwenda moja kwa moja kwenye akaunti yake iliyoko benki. Na ndio maana wengine wanasema nipe na hela ya kutolea, kwa sababu wana imani kutoa fedha lazima itumike simu. Hiyo ni elimu, na jitihada kubwa ambayo tunaifanya sasa ni kutoa elimu kwa watumiaji wa huduma za kibenki. Lakini kwa umoja wa mabenki tumesema sio kutoa elimu tu, lazima huduma hiyo iwe rahisi, salama na ya kufikika. Tunachokifanya sasa, ukiangalia huduma nyingi, unaposafiri kutoka hapa kwenda Ubungo, karibu shilingi 1000 mpaka 1500 kwenda kurudi, kwa kufuata huduma tu Mlimani City. Lakini unaweza kufanya malipo hayo hayo ukiwa nyumbani, kwa sababu siku hizi kuna huduma ya delivery, tayari umesevu gharama. Lakini vile vile kuna watu wengi wanafanya miamala kwa kuagiza vitu kutoka nje. Wengi tulizoea kwenda nje kulipia, lakini sasa hivi tu unatakiwa kuwa na kadi yako na kujua duka lipi unanunua na nguo ipi unachukua. Kama ni nguo, utafanya miamala yako kwa kufanya choices yako, na moja kwa moja mzigo wako utatoka huko uliko na kufikia. Tayari gharama nafuu. Na hili ndio jukumu na jitihada za TBA ambazo zitakazowafikia Watanzania wengi.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.